Mtazamaji, kwa majina yangu ninaitwa Mtumishi Tony. Nataka nichukue fursa hii kwa ajili ya kuenenda kuombea watazamaji wetu wote popote pale ulipo. Umekuwa ukifuatilia mahubiri, umekuwa ukifuatilia mafundisho na shuhuda ambazo Mungu anazitenda. Zipo nyingi, hatujaweza kuziweka zote, lakini tutakuwekea zote tu uone Yesu Kristo anavyotendea watu kwa upendo wake tu pekee, zipate kukujenga na kukutia moyo na upate kuwa katika imani ambayo ya kwamba hata yale unayoyapitia pia nayo hayamshindi Yesu Kristo. Ndio maana wanasema hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Wakikuroga njoo, Yesu Kristo atayaondoa yote na atakupa uzima katika maishani mwako. Nataka niweze kwenda kuomba, niwaombee baraka, niwaombee uponyaji na niwaombee neema ya Mwenyezi Mungu ipate kuwa juu ya maishani mwako. Aidha unapitia jambo lolote lile, magonjwa, pengine wale mabinti zetu, unapopata siku zako za kila mwezi unapata kuna uchungu, zinakuja na makali mno. Mungu anaenda kukutendea unapobeba imani tu na kuweka mkono wako kwa tumbo. Unapoomba, zikija utaona tena, zikija na uchungu wala hazitapita, zitarudishwa normal tena, zitakuwa na amani tofauti. Na iwe ni magonjwa mengine tofauti, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni hali yoyote ile, laana huoni maisha yamebadilika, huoni vile ambavyo yanaenda, Yesu Kristo ataenenda kukutendea. Amini Mungu tu uendapo kuomba, weka mkono wako kwa kifua kama ni magonjwa mbalimbali, lakini kama ni magonjwa ya tumbo, weka mkono kwa tumbo, alafu mkono mwingine unyoshe tu kwa skrini, alafu unapoenda kuomba, na iwe ni kazi, weka mikono kwa kifua, iwe ni maisha yako mzuri, unaona ghafla amebadilika, ni mtoto shuleni, akili zimebadilishwa, haoni chochote tena, si vile alivyokuwa kitambo. Weka mkono wako kwa kifua na ubebe imani, ndiyo funguo. Mambo yatabadilika ghafla tu. Amini Mungu unapoenda kuomba, jina la Mungu lianze kufanya kazi. Bwana Yesu, mfalme mwenye nguvu na mamlaka, nainua watazamaji wetu wote mbele za utukufu na uweza wa jina lako Mungu, mfalme wa wafalme, mwenye majina mazuri, ambaye hatuwezi kukupatia jina lolote lile lifananalo na awaye yote yule duniani. Jina lako Yesu ni jina la kipekee ambalo linatenda mambo ya ajabu. Nainua ndugu watazamaji wote, mfalme, mbele za utukufu wa jina lako, popote mtu alipo aliye na magonjwa ya tumbo, Bwana Yesu, ninaomba kuanzia leo, ambaye anaona siku zake zinakuja na uchungu, Bwana Yesu, kuanzia mfalme masaa na majira haya, naachilia uponyaji popote pale amekelea mkono kwa tumbo, hiyo hali ibadilike in the mighty name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu Kristo na kutawala, toka kwa jina la Yesu na kutawala. Ninavunja hayo maumivu yote katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Devil, in the mighty name of Jesus, I release power of the Holy Spirit. Zipige au magonjwa yote ya tumbo, toka in the mighty name of Jesus. Iwe ni ugonjwa wowote katika maisha, na achilia uzima. Pokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni akili mtoto azishiki, maroho ya ukoo, spiritual husband, laana, poverty spirit, I release healing in the mighty name of Jesus. Ponywa katika jina la Yesu Kristo na kutawala, na achilia uzima kwa mtazamaji awaye yote yule anayekosa kazi. Bwana Yesu, naomba kazi zikapatikane tu katika jina la Yesu Kristo. Kibali popote pale mwanao alipo apply kazi katika jina la Yesu Kristo, kila pingamizi zote nazitoa in the mighty name of Jesus. Kila pingamizi zote katika maishani, Mwenyezi Mungu mfalme wa falme, na achilia uzima. Nguvu za Mungu zitafute, nguvu za Mungu zipige mtu, nguvu zako Mwenyezi Mungu ziponye mtu na kutakasa mtu in Jesus name. Bwana Yesu, tendea mtu, tendea mtu, tendea mtu, tendea mtu, tendea mtu, pokea uponyaji, Pokea uponyaji wa kila hitaji, pokea uponyaji wa kila hitaji, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya za mauti zote nazifunga in Jesus name. Asante Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mamlaka tele, maana unaenda kutenda kwa wanao hawa, wanaenda kuliona jina lako katika maishani mwao. Naachilia baraka kwa watazamaji wote, baraka na neema, nguvu, ulinzi, neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo, amen. Amini Mungu aliye hai, ishatendeka ghafla tu. Nazidi kukaribisha katika ibada zetu. Tunaanza kila Jumapili saa 3:30 ibada ya maombi, maombi, maabudu na maombi mpaka unavuviwa, na hapo ndipo Yesu huanza ukombozi. Tuna asubuhi mapema akaanza kukomboa watu kila Jumapili na ukaribisha. Iwapo una utata hujui utafikaje, namba za simu ziko hapa, utachukua hapa, alafu utaweza kutupigia simu na utafika. Na iwapo una shida, ni katikati ya wiki, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, ushauri na maombi ya ukombozi. Tuzidi kuchukua namba zetu za simu hapa hapa tu, utanipigia simu wakati wowote ule, nitakuombea na tutakutana, nitakushauri na Mungu atakutendea. Mungu awabariki viewers wetu wote. God bless you in the mighty name of Jesus. Amen. Karibuni nyote katika nyumba ya Mungu na Mungu atapata kuwabariki. Yesu hana ukabila. Yesu hana ukabila. Njoo na Mungu atasimama na wewe. Wakikuroga njoo. Kunayo rehema ya Mungu iwezayo kuondoa uchawi na ikakupa uzima, ikabadilisha mauti, ikaleta uhai. Mchawi wako akakutazama ukitembea, na alitarajia ufe, akakuona ukitembea. Hayo ndiyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya hayo, kwa watu wote wanaomwamini yeye. Bwana awabariki.